Ni siku moja tu baada ya Bernard Membe kuhojiwa na kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM kwenye ofisi za makao makuu ya chama hicho kwa tuhuma za kimaadili ambazo zinamkabili. Leo hii waandishi wa habari wamepiga kambi katika eneo hilo kufuatilia iwapo watuhumiwa wengine ambao ni Yusuph Makamba na Abdulrahman Kinana watahojiwa hii leo. George Mbara ni miongoni mwa wanahabari hao ambao wapo nje ya ofisi za makao makuu ya CCM huko Dodoma. Mbara, hebu tupe taswira jinsi ilivyo leo hapo makao makuu ya CCM ukilinganisha na hali jinsi ilivyokuwa jana.
Naam, tumewapata vizuri kama ulivyosema, bado habari wamepiga kambi kwenye nje ya ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi jijini Dodoma maarufu kama White House. Lakini tofauti na ilivyokuwa jana, leo hali kidogo imebadilika. Shamra shamra ama pilika pilika za jana kwa kiasi kikubwa leo hazijaonekana, licha ya kwamba lile zuio la waandishi wa habari kuendelea kuwepo kukaa nje ya ofisi za chama hichi. Mpaka dakika hii tunavyozungumza, sio mzee Yusuph Makamba wala sio Comrade Abdulrahman Kinana wamewasili hapa, lakini bado tunaendelea kusubiri, na hivi punde tu tumeona wajumbe wawili wa kamati hii wameweza kuwasili hapa. Kwa hiyo tuna imani kwamba chochote kinaweza kikatokea, lakini kama itakavyokumbukwa hapo jana alikuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe alifika hapa na muda kama huu alikuwa yuko ndani akihojiwa, na hii leo bado hali ni shwari kabisa. Hata ule ulinzi ambao tulikutana nao jana wa maafande kutoka Suma JKT hii leo wanaonekana hawapo kabisa. Tuko hapa tunaendelea kusubiri na kile ambacho tutakipata, nadhani watazamaji wetu wataweza kukipata mubashara kutoka hapa katika ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi Dodoma.
Kwa hiyo Mbara, hata makada walio jirani na eneo hilo hamna tetesi zote wanaosema endapo makada hao wawili wanaweza wakaingia hapo leo ama ratiba iko vipi?
Tofauti na ilivyokuwa jana, hakuna pilika pilika zozote zinazoendelea hapa. Yaani hali imekuwa shwari kabisa. Tumeona tu ni magari mawili matatu yameingia na wameingia kama makada wawili tu ambao ni wajumbe wa kamati hile, na tunaendelea kusubiri tuone ni nini hasa kitakachoendelea katika eneo hili, na kama nilivyokujuza na nawajuza watazamaji wetu kwamba tutawajuza aidha atakuwa ni Abdulrahman Kinana ama atakuwa ni Mheshimiwa Mzee Yusuph Makamba. Yote hayo tutawajuza jinsi mambo yatakavyozidi kwenda hapa Dodoma.
Asante sana. Huyo ni mwenzetu George Mbara tukizungumza naye mubashara nje ya ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo bado wanafuatilia kujua iwapo Abdulrahman Kinana na Yusuph Makamba nao watahojiwa hii leo kwa tuhuma za kimaadili. Tutakujulisha zaidi katika vipindi vyetu vya habari vinavyofuata.